Rais William Ruto ameendelea kuwasuta na kuwakosoa wapinzani wake kwa kile anachodai kuwa ni uendelezaji wa siasa za chuki na ukabila, huku akisisitiza umoja nchini. Aidha, viongozi wa ODM wamesisitiza azma yao ya kuendelea kushiriki katika serikali jumuishi. Rais aliyasema haya akiwa katika kaunti ya Migori ambako alizindua baadhi ya miradi ya serikali.
Makelele hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast.
Huku mfululizo wa uzinduzi wa miradi ya serikali ukiendelea nchini, hii leo Rais William Ruto alizuru maeneo ya kaunti ya Migori ambako alizindua ujenzi wa soko la kisasa la Mabera, hospitali ya Kegonga na hospitali ya ngazi ya tatu ya Piny Owacho. Katika ziara hiyo, rais hakusita kuwakosoa wapinzani wake kwa kile anachodai kuwa ni kuendeleza siasa za ukabila na chuki.
Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu.
Aidha, Ruto amesisitiza azma yake ya kuendelea kukabiliana na wapinzani wake na kuacha kueneza kile anachokitaja kuwa ni uenezaji wa cheche za maneno dhidi yake.
Na mimi nimeshawapatia ilani wale viongozi wenye pepo mbaya ya ukabila na chuki. Kazi yao ni kuongea ukabila usiku na mchana, kugawanya wananchi. Hawana maono, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Mimi nawaambia Kenya imebadilika, my friends. Watu wa makelele hawa, watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa ODM wamemkosoa kinara wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuleta mgawanyiko nchini.
Hii ndiyo sasa ile Kenya ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia, na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila.
Viongozi wa ODM vilevile wamethibitisha azimio lao la kuendelea kuhusika katika serikali jumuishi, wakidai kumuunga mkono rais kwa mipango na malengo yake ya maendeleo.
Mheshimiwa Rais, umeunganisha Kenya na kuna wale ambao hawakuwa na nia ya kuunganishwa kwa Kenya, wale wa kabila, wale ambao wanazungumza mambo ya shareholders, na nimeona juzi wanasema ati wanatupea mawaidha. Mimi nataka kuambia sisi kama watu wa huku Nyanza na watu wa huku Western hatutaki mawaidha yako.
Hawa Wakuria ni watu wazuri na ni watu wazuri sana. Hawa hawezi kukubali siasa ya ukabila, siasa ya chuki na kugawanya Wakenya.
Viongozi sasa wanasisitiza mshikamano wa kitaifa huku wakitoa wito wa siasa za amani, ushirikiano na maendeleo endelevu nchini Kenya.
Monica. Very good.
Atenka Negunda, Runinga ya KU.